Kama unataka kufanikiwa usijifanye mjuaji, usidharau watu, hauvijui vyote. Kuna vitu vingi huvijui. Hivyo ambavyo huvijui utavipata kupitia mtu yote. Huenda hata mtu unayemdharau anaweza kukusaidia. Huenda elimu yako ni kubwa, una degree, una masters au una PhD. Unapokuja katika maisha ya mitaani au unapozungumzia masuala ya mafanikio, hivyo vitu viko tofauti kabisa. Unaweza kuwa na PhD lakini kimafanikio ukawa zero. Na mtu anaweza kuwa na elimu ya darasa la saba kimafanikio akawa yuko juu kukushinda wewe mwenye PhD. So unachotakiwa kuwa nacho ni nidhamu, heshimu kila mtu, usimdharau mtu yoyote ule. Dharau itakufanya usifanikiwe. So cha kujifanya, hakikisha unatafuta vitabu vinavyohusu mafanikio. Soma kwa bidii. Soma kwa bidii na kwa maarifa hali ya juu. Kila unachokisoma kifanyie kazi. Usione una elimu ya PhD ukadharau kusoma vitabu. Usione wewe una PhD ukadharau kuhudhuria semina wanazotoa. Hakikisha unahudhuria semina, soma vitabu, tafuta majarida mbalimbali, ingia YouTube, search mada mbalimbali zinazohusu mafanikio. Hizo zitakusaidia kutoka hiyo level uliopo kupanda juu zaidi. Lakini ukibaki na hiyo hiyo elimu uliyoipata darasani, ndugu yangu, ninachokuambia utakuja kujuta uzeeni. Japokuwa na elimu ya darasani, ongeza na elimu ya mafanikio. Hiyo ndio silaha kubwa ambayo itakuongoza na ambayo itakusaidia upate uhuru wa kifedha. Usipokuwa na elimu ya pesa na usipokuwa na elimu ya mafanikio, unaweza kupokea mshahara milioni 100, na hiyo milioni 100 ndani ya mwezi mmoja itakuwa imeshaisha. Take care, kuwa makini.